Of course tunafahamu kwamba Gigy Money ana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Myra na anampenda kinoma noma, na mtoto huyo amezaa na mtangazaji wa Clouds FM, yani MOJ, mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho, kipindi cha mahaba hicho cha usiku, au sio? Okay, sasa bana, hii leo taarifa mpya zimeibuka kwamba MOJ anaongeza mke wa pili, na bila shaka nadhani unafahamu kwamba MOJ baada ya kuachana na Mama Myra, yani baada ya kuachana na Gigy Money, alioa mke wa kwanza and then right now ameamua kwenda kuoa mke wa pili na kuongeza familia, au sio bana? Kwa sasa Gigy Money yupo zake busy na mpenzi wake huko, ambaye mpenzi wake huyo huwa anamsifia kila siku kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba jamaa anamhonga vibunda, yani anamhonga pesa za kutosha kinoma noma, japo waja wanadai kwamba mshikaji ni maisha magumu tu, hana pesa wala nini, lakini Gigy Money kutokana na namna ambavyo anampenda, so ameamua kumsafisha and then kupiga picha na pesa akidai kwamba bwana yake huyo amempa. Anyways, hebu turudi katika hili la MOJ. MOJ bwana, asubuhi ya leo alifunguka na kuwajuza mashabiki zake kwamba mke wake amemruhusu kuongeza mke wa pili. Mkewe huyo ambaye anaitwa Mina alifunga naye ndoa ya kwanza takriban miezi 8 iliyopita, na kwa sasa mkewe huyo amejifungua mtoto na mtoto wao ana miezi 2 tu, lakini jamaa ameamua kuongeza mke mwingine juu kwa juu, au sio? Noma sana. So MOJ alishare video yake mapema sana katika Instagram account yake ambayo inamuonesha akiwa kwenye vazi la bwana harusi, and then akaandika, kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah, and then akaendelea kwa kuandika kwa kuniwezesha kufanikisha jambo hili leo mapema kabisa nikiwa naenda kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad ya kuongeza mke wa pili. Namshukuru sana mke wangu kipenzi, kamtage. Then akasema kwa kutoa ruhusa ya mimi kuongeza mke wa pili. Hakika ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Naweza kusema mashallah, mke wangu wewe ni mfano wa kuigwa. So huyo ni MOJ bwana, mzazi mwenza wa Gigy Money, anaendelea kuongeza wake akifuata nyayo za Haji Sunday Manara. So tunaweza tukaona namna ambavyo MOJ amemsifia mkewe kwa ujasiri wake ama kitendo hicho cha kishujaa cha kumruhusu kuongeza mke wa pili, au sio? Lakini moja kati ya maneno ambayo yanazungumzwa sana ni kwamba hakuna mwanamke anayependa mumewe aongeze mke hata kama dini inaruhusu. Na hayo yalizungumzwa hata na mama yake na Haji Manara kipindi ambacho Haji alikuwa akiongeza mke mwingine, au sio? Mama yake akazungumza kwamba anamtesa sana yule mwanamke, yani bi mkubwa ambaye ameshuhudia ndoa nyingi sana za Haji Manara, tukizihesabu moja moja zinafika 4. Yani bi mkubwa anashuhudia, wengine wanaolewa wanaachika. Noma sana. So hivi vipi wewe, maoni yako kwa upande wako, unahisi maybe ni kweli huyu mke wa MOJ kiroho safi ameamua kuruhusu mumewe kuongeza mke mwingine, ama ameamua tu kukubali yaishe, au MOJ ametudanganya hapa? Anyways, tuachie nawe pia maoni yako, ni ipi comment yako kuhusiana na mchongo huu hapa. Lakini kwa upande wa wanawake mnaweza mkatupa pia experience ya namna ambavyo nyinyi huwa mnahisi pale ambapo mumeo anaweza akakwambia anahitaji kuongeza mke mwingine japokuwa dini inamruhusu. Bana, haya ni mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivi ili usiwe unapitwa na mastori yote burudani.